Ama mnataka wale watu wa fitina mingi na ukabila mingi watuletee kasheshe hapa Nairobi? Mimi nimewaeleza wale wanajaribu kushindana na sisi, nimewaeleza leteni track record yenu, leteni sera yenu na mpango yenu na maono yenu na ajenda yenu. Hawa Wakenya wako na akili, watajua nani amefanya kazi, nani hajafanya kazi. Ni kweli ama si kweli? Mashindano sio ya matusi, mashindano sio ya ukabila, mashindano sio ya chuki, mashindano sio ya kisirani na kiburi. Mashindano ni ya mpango na sera na ajenda na maendeleo ya kubadilisha Kenya yetu. Kila kiongozi kutoka MCA kwa mbunge kwenda governor kwenda senator kwenda mpaka rais apimwe. Kila kiongozi apimwe na ajenda yake na apimwe na kazi ile amefanya. Mtu hajafanya kazi yoyote asitusumbue. Mtu mwenye hana mpango yoyote awachane na sisi. Mtu mwenye hana maono na sera awache kuhangaisha Wakenya. Sisi tunataka tuende mbele kama Wakenya. Nairobi tunaelewana ama hatuelewani? Mimi nawaeleza watu wa Nairobi, as I made a commitment, nimekubaliana na county government, nimekubaliana na governor wenu na MCAs wote pamoja na wabunge wetu wa Nairobi ya kwamba Nairobi kwa sababu ni capital city ya Kenya, tunawaongezea bilioni 80 kujenga barabara mpya kilomita 260 hapa Nairobi, kuweka mataa mpya 40,000, tuondoe giza, tuweke mwangaza, ndio Nairobi ikuwe kama city ya Kenya. Tuondoe takataka, tusafishe Nairobi. Mimi nawaambia watu wa Nairobi, kufikia mwisho wa mwaka huu, you will have a different city. You will have a city that qualifies to be the capital of the Republic of Kenya because we have made that commitment. Ndio mimi nimesema broad based inayounganisha sisi wote, inayoleta Kenya wa Kenya pamoja. Ndio mimi niliunda serikali nikishirikiana na Raila Amolo Odinga, kiongozi wetu aliyetuacha, ya kwamba tutatembea pamoja, tutajenga serikali ya kuunganisha Wakenya wote, tuondoe kisirani ya ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, Kenya iungane, kwa sababu umoja ni nguvu. Ni kweli ama si kweli bwana? Kibra hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa kazi. Mimi niliwaeleza wananchi wa Kenya ya kwamba elimu tutahakikisha inafikia watoto wetu wote. Tumeajiri walimu 100,000. Tutaajiri wengine 20,000 mwaka huu, ndio tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anaenda shule anakosa mwalimu. Niliwaeleza tutajenga madarasa zaidi. Tumejenga madarasa 23,000, 8 ya Raila Education Center hapa. Mimi leo nakuja ku hand over ikiwa imekamilika. So this is part of our greater plan, making sure that every child in the Republic of Kenya has a space to learn and has a teacher to teach. Wakati tunajenga madarasa ya CDF, pia nitaongeza pesa ya national government ya kuongeza madarasa hapa Nairobi. Na leo nimefika hapa kwa sababu hapa tumejenga madarasa mapya 8 na nimekuja ku hand over hizo madarasa ndio watoto wetu wa Raila Education Center wapate mahali ya kusomea na waendelee na masomo yao. Familia ya ndugu yetu Raila Amolo Odinga, asanteni sana kwa kuwa waanzilishi wa hii Raila Education Center. Mawe ile baba aliweka hapa, mimi nimekuja kujenga madarasa 8 juu yake kwa sababu ya heshima yake.
Na kwa sababu ya watu na watoto wa hapa Kibra. Bwana Junior, on behalf of this community and the government of Kenya, we would want to thank your family for spearheading the education of the children right here in Raila Education Center, in Kibra, in Nairobi, and in many other parts of the Republic of Kenya.
Kibra mko? Haya, asante. Ya kwanza, ningependa kusema asante sana, Your Excellency and the government of Kenya, kutusaidia huku Raila Odinga Center, manake baba aliamini education is a lifeline. Education is what grows people from poverty. Na sisi kama familia ya baba tunaamini kuwa education ndio kitu ya muhimu.
Rais wetu, tunakushukuru sana kwa sababu hii mpango imekuwa postponed mara mingi, lakini umehakikisha leo umefika Kibra. Hapa ndiyo kwa baba. Yeye ndiye aliweka mawe hapa kwa hii nyumba, na alikuwa afungue, lakini because he's not there, wewe sasa ndio umechukua pahali pake. Tukiwa na shida hapa kwa center, wewe ndio tutakuita.